Ila tu nilikuwa na ombi moja, Mheshimiwa Rais, yanapotokea mambo mazito na magumu yasiyoelewa, hasa kwenye upande wa dini hizi za Kikristo, ukitushirikisha tunaweza tukapenya sehemu. Siku zote, siku zote tunatakiwa tuwe waangalifu sana katika kuwaombea watawala ili amani iweze kushuka. Na ni maombi yetu na dua, Mungu akakujalie hekima, akujalie nguvu na uwezo, na akakupe macho ya kuona mbali. Nilitaka tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, haleluya, kazi unayoifanya ni ngumu na ni nzito, lakini unamhitaji Yusufu akueleze nini kinachoendelea. Kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais ni nzito, unamhitaji Danieli awe jicho la kuona mbele. Nikizungumzia Danieli, nina maana Mfalme Nebukadreza ambaye aliitawala dunia yote, aliitawala dunia yote. Kuna kipindi alizungukwa na wenye hekima na wenye busara na wasomi wa aina mbalimbali, lakini kuna ndoto aliiota. Ile ndoto ilimvuruga akili. Wenye hekima hawakuiweza, wenye busara hawakuiweza, wazee na wanajimu hawakuiweza, lakini Daniel alipoingia alimfungulia siri hiyo mfalme. Na kikawaida katika taifa lolote duniani, Mungu anapotaka kufanya jambo kubwa na zito, huwa halishushi kwa manabii, halishushi kwa nani, ndoto huwa anamwangushia mfalme. Na hiyo tunaona Nebukadreza alipota ndoto ile alishindwa, mkaangalia kwenye misaafu, lakini Daniel na wenzake wakaimaliza. Farao mfalme wa kwanza ambaye alikuwa katika nchi ya Misri, nchi ya kwanza ambayo ilikuwa na wasomi, nchi ya kwanza ilikuwa na chuo kikuu kikubwa cha mainjinia, ambapo hata Musa naye alisomea engineering katika nchi ya Misri. Lakini Farao aliota ndoto ilimvuruga akili, ilimvuruga akili. Aliwaita wanajib, akawaita watu aina mbalimbali ili waweze kupata tafsiri. Lakini mtoto Yusufu akiwa na umri wa miaka kati ya 12 na 15 alionyeshwa nini kinachokwenda kutokea, na akamweleza mfalme Farao mambo yote, na kisha akamwambia kusema kwamba mfalme Farao, au ng'ombe saba ulioota waliokonda, maana yake ni miaka 7 ya shida, na au walionona ni miaka 7 ya raha. Sasa kipindi hiki tafuta wenye hekima watakaokaa juu ya mambo hayo ili kuhifadhi na kuweka akiba kwa ile miaka 7. Farao akasema tumtafute nani mwingine zaidi yako wewe, na taifa likapona. Mheshimiwa Rais, nayazungumza haya, unahitaji msaada wa Mungu katika kazi unayoifanya, na ni maombi na dua Mungu akakupe neema. Katika haya maisha tunayoishi kuna michanganyo. Kwenye watu 10 lazima wawili watakuwa tofauti, kwenye watu 20 lazima wanne watakuwa tofauti. Na hiyo sio inawatokea wanadamu wa leo na watawala, hiyo ilimtokea hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Alichagua wanafunzi 12, 12, lakini ndani yake alikuweko Yuda. Wanafunzi walikuwa 12, lakini Yuda alifanya nini? Alikuwepo. Sasa hii inanieleza ya kwamba kati ya watu 12 Yuda ni moja, katika watu 24 Yuda ni wawili, katika watu 480 Yuda ni 48. Ni kanisa ndani ya kanisa. Kwa hii inapotokea migongano ya aina yote ile ni ya kawaida, lakini tuombe subra na Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Na hichi ndio kitu Mheshimiwa Rais tumekibeba katika miaka yote. Kanisa la Calvary Assembly of God halina ugomvi, halina ugomvi na dhehebu la aina yote, halina ugomvi na dini ya aina yote. Zaidi ya yote linawakazania watu waweze kulima, kufanya kazi kwa bidii na kujenga nyumba zao. Hii ndio vision kubwa ambayo tuliokuwa nayo, tukiamini asiyefanya kazi asile, tukiamini ya kwamba watu kulipa kodi, kwa maana kodi ilianzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kuna vitu vitatu ambavyo hatuna budi sisi kama mwili wa Kristo kuviangalia, navyo ni kuangalia vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa doctrine, yani mafundisho halali ya kimungu, ambapo kila dhehebu, kila dini ina mafundisho halali sawa sawa na misaafu inavyosema. Na kuna kitu kinaitwa vision, yani maono. Kuna maono. Maono ni mwelekezo au ndoto kamili ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaishusha ile ndoto, na kupitia ile ndoto ndipo anapotoa provision, anapotoa msaada wa jambo fulani. Na kuna kitu cha tatu hichi ambacho kidogo kinaleta mgongano, lakini nachojua kwamba siku zinavyokwenda neema itazidi kuwafungua watu na kuelewa, kulielewa neno la Mungu na kuelewa maadhi yake ni revelation, yani mafunuo. Kanisa la Calvary Assemblies of God lina matawi nchi nzima zaidi ya 1200. Na kila kanisa lina nickname inayoitumia. Ndio maana wakati mwingine Mheshimiwa Rais hauwezi ukatambua uwepo wetu. Uwepo wetu ni mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na kitu kikubwa ambacho tumesimamia ni kwamba watu wasiwe na wivu na mwenzake, watu wawe na moja na mshikamano, na hicho ndicho kilichopo katika watumishi wote wa kanisa ya Calvary Assemblies of God. Leo hii tuna celebrate, haleluya, tunashangilia neema ambayo iliyoshuka, na uwepo wako Mheshimiwa Rais umefanyika kwetu faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana. Kanisa halitaacha kuwaombea viongozi, kwa maana hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, muombee watawala ili injili yetu iende kwa amani na watu wawe na heri. Na tumegundua kitu kimoja, kama watawala hawatawekwa mikononi mwa Bwana, basi maadui wanaweza wakaingia na kuvuruga akili za watu.